Mambo ni vipi, mambo ni aje, na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezea na vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo tuko na biggest issue ambayo inahusu familia moja kati ya superstar kutokea hapa 255, nikimzungumzia Zuchu lakini pia na Diamond Platnumz. Lakini moja kati ya reason kubwa ambayo imesababisha mchongo huu kuanza kuchukua nafasi kubwa basi ni mamake mzazi wa Zuchu ambaye anaitwa Khadija Kopa, na wengi wamekuwa wakimjua kwa jina hilo. So imekuwa ni namna fulani hivi ya kitofauti ambayo of course imeweza kutokea kutokana na interview ambayo ametoka kuifanya mamake na Zuchu kwenye siku bwana maalum kabisa ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. So kuna moja kati ya swali ambalo aliweza kuulizwa na waandishi wa habari na of course alianza kujitolea ufafanuzi na kuweza kuweka wazi sababu zake nyingi sana haswa kuhusiana na mtoto wake Zuchu ambaye of course for this time around tumekuwa tukiona kwenye mitandao ya kijamii akiweza kuwa analalamika sana kwamba wanamuandamine kwa namna moja nyingine au wanamdidimiza haswa media ya nyumbani ambayo of course ndiyo media ambayo inamiliki yeye katika kumanage kwenye masuala ya kimuziki na vitu kama hizo. So amekuwa yuko katika wakati mgumu huo, lakini pia amekuwa yuko kwenye mahusiano na mkurugenzi wa media hiyo, nikimzungumzia Diamond Platnumz. So swali likawa ni kuhusiana na kwamba je, Zuchu bwana amekubali kweli kuweza kuolewa na Diamond Platnumz na kweli hawa watu wawili wako kwenye mahusiano ya kimapenzi? Na je, pia mamake amekuwa akishawishi angalau basi Zuchu endelee kumng'ang'ania Diamond Platnumz na mwisho siku aje kumuoa na vitu kama hivyo. So maswali haya of course yamekuja kuleta utata sana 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 baada ya mamake na Zuchu kuweza kuyajibu kwa kuweza kuonekana kwamba hajapendezwa na kitu hicho, kwa kwamba yeye kwanza hawezi kuingilia mahusiano ya mtoto wake. Mtu pekee ambaye atatambulika nyumbani kwao ni yule ambaye of course ataweza kulipia mahali ili kuweza kumuoa Zuchu. So Zuchu hawezi pia kumwambia hata yeye kwamba yeye yuko na mpenzi na ambaye ni Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimekuja kuweka wazi na kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo mamake na Zuchu, nikimzungumzia Khadija Kopa, amekuwa na misimamo mikali sana dhidi ya mtoto wake, akimtengenezea mazingira bora zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba hapatwi na matatizo ambayo of course huenda akaweza kuzalisha sintofahamu hapo baadaye. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii, japokuwa wengi walitegemea kuweza kuona kwamba kwa sababu ya ukubwa ambao yuko nao Diamond Platnumz, basi mamake na Zuchu atatengeneza mazingira ya kuweza kumuogopa kiasi kwamba kama vile wazazi wengine ambao wanakuwa kwamba tumekuozesha hata kama bado anakuwa hajamuoa huyu mtu na kuweza kufuata zile taratibu husika ambazo zinahitajika kama za kuweza kulipa mahari na vitu kama hivyo. So kwa mamake na Zuchu imekuwa ikionekana iko tofauti, akidai kwamba mtu pekee ambaye ataweza kutambulika nyumbani kwake ni yule ambaye ataweza kulipia mahali na kuweza kumuoa Zuchu. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.